Kama sio Yesu, wewe unaonaje? Kwangu ni swali gumu, kwangu ni swali gumu, kwangu ni swali gumu. Najiuliza, najiuliza, kwangu ni swali gumu, kwangu ni swali gumu, kwangu ni swali gumu. Oh, haleluya. Afrika sijui tungekuwaje,
Ingekuwaje?
tusiosoma sijui ingekuwaje, tusio na vyeo sijui tungeonekanaje, tusio na suti sijui ingekuwaje, tusio na hela nyingi ingekuwaje, tulio weusi tungeonekanaje? Yesu asiyetazamayo ametupokea na ametufanya wa thamani kuliko walio hivyo, na zaidi ya yote ametupa hali ambazo wenye mali na vyeo wanachungulia dirishani. Tuna uzima, tuna amani, wasio navyo wao vimeishia kwenye makaratasi waliosomea. Ametutoa auti, ametusitiri, ametwaa huzuni yetu na aibu yetu, katuvika uzima na heshima, kawachia matajiri na wasomi fotokopi ya amani. Wengi wao wanaonyesha meno tu na kuonekana wanacheka, lakini kumbe ndani kuna sagana. Kama si Yesu msalabani, tungekuwaje? Kama sio Yesu, leo tunaitwa hapa kwetu alingumi, kwetu alingwiki. Kama sio Yesu, oh, kama sio Yesu, kama sio Yesu, kama sio Yesu, oh, sifiwe Bwana, haleluya. Yesu alifika na kule wengi hatudhani asingeingilia kati.
Jamani, kama sio Yesu msalabani, wengine tulikuwa mbuzi. Hapa wimbo ni wa Kinyakyusa, sielewi vizuri, lakini nazidi kujiuliza kwamba Mungu, ungekuwa unatazama pesa ungetupokea sisi? Ni kiasi gani cha pesa tungekupa kingeweza kutosha? Ni kiasi gani cha mali tungekupa? Ungekuwa unaangalia rangi, pengine ukachagua rangi fulani, wengine tungeponea wapi? Ungeangalia wenye vyeo, wengine tungeponea wapi? Ungeangalia wenye hadhi wanaotokea kwenye familia ambazo pengine zinajulikana julikana, wenye vyeo au ni familia fulani wana mali mali, angetazama hivyo, wengine tungetokea wapi? Na kila sababu mimi ya kumshukuru Mungu sana, kwa sababu mimi nimezaliwa Karagwe, Bushangaro, Kagera, kama unaweza kuwa unapajua. Umeme kitongoji nilikotokea hapana umeme, maji yapo ndio, lakini ndala ya mguu ni ndala inakuwa ni ya kutokea, ni mwendo, yaani unaweza ukamaliza mwezi mzima hujawahi kuvaa ndala, lakini leo unakuta umevaa ndala kabisa, mwezi hujakanyaga chini, ni kama madogo madogo, lakini mimi bado nakuwa namshukuru Mungu sana. Nimetoka kule nimekuja kuishi mjini, nasikia kumshukuru Mungu sana na kusema kwamba kama umeamua kufungua moyo kwenye ibada na kumfungulia Mungu moyo, hakuna chochote ambacho unaweza ukashinda ukijua. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wangu ambaye alikubali hata kuishi na mimi, na nilikuwa ni mtu ni mchafu, sijui kuoga, sijui kufua, sijui yani nguo ni chafu, kuvaa nguo mara tatu ni sawa tu, uchafu usiseme, kucha, miguu imepasuka, yani bibi sio mbibi mama, yani ni kama wale wa mama ambao ameachika alafu amezalishwa na watoto wengi, hali ngumu, maisha mabaya.
Lakini leo hii najikuta naongea na Kiswahili na wao wananisikiliza. Mtu wa Mungu, mimi sioni kama ni rahisi ati. Sioni, kwa sababu kwa ni watu ambao tumedharaulika kwa sababu ya familia tulizotokea, familia duni, namna nyingi mbaya, mawazo mabaya, uchafu usiseme, wivu, ugomvi, maneno ya umbea na uchonganishi. Lakini leo Mungu ameyabadilisha. Basi unabaki kuimba na kusema kwamba kama sio Yesu msalabani, nani angetusaidia hivi? Kama sio Yesu msalabani. Na kwa kusema hivyo, nakuwa nazidi kuona viongozi ambao unakuta mioyo yao, yani wana mioyo fulani kama ni kweli anataka kumsaidia mtu wake, lakini ili amsaidie mpaka aone ametoa chochote. Lakini mimi nakuwa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi wangu, mtu ambaye hatazami umekuja na shilingi ngapi, yeye anaangalia akusaidieje na sio apate nini kwako. Angekuwa anaangalia apate chochote kutoka kwangu, nisingekuwa na chochote cha kumpa na nisingesaidika, ningebaki na magonjwa yangu, ningebaki na uchafu wangu. Lakini leo hii niko hivi, eti na mimi najiona ni mtu, najiona naishi mjini, natembea, najiona hapana, kila sababu ya kumshukuru Mungu. Wewe unayenisikiliza, elewa tu kwamba penye nia pana njia. Kikubwa tu kubali kufungua moyo, kikubwa tu kubali kufungua moyo kwenye ibada na kwenye maelekezo ambayo yanapatikana kwenye ibada. Mungu hatashuka akwambie kwamba mwanangu fanya hiki fanya kile, lakini wewe mwenyewe kwa kuwa na watu kadha wa kadha ambao wanamcha Mungu na wana matokeo dhahiri, basi wafate hao, naamini utasaidika sana, utaponywa sana. Kama uko mbali pengine ukasema nataka mimi na mimi niwe chini ya kiongozi huyo aliyekusaidia wewe kama alivyokusaidia, basi utatuma ujumbe kwenye namba 0627 58 11 84, 0628 58 11 84. Mungu akusaidie sana, akupe kuweza. Naamini kwamba inawezekana kwa namna nyingi, kwa sababu unaweza ukasema kwamba yaani mimi ninaposema nilikuwa mbali kiwango ambacho sikujua kupika, sijui kuosha vyombo, sijui kupiga deki. Yaani hizo, lakini nilipokuja kwenye ibada sikufundishwa namna ya kuosha vyombo, nilifundishwa namna ya kumpenda Mungu. Na unakuta kwa namna unavyozidi kumpenda Mungu, basi mengine madogo madogo haya kama ni kupika, unakuta una roast mboga, inakuwa ni mboga kweli. Napika chakula kinakuwa ni chakula kweli. Ukifanya usafi unakuta basi sikuwa na hatua hiyo, lakini ibada na bila kufungua moyo kwa Mungu na kwenye ibada zinazidi kuniongoza na kunisaidia. Kama niko namna ya kujilinda na kuishi vizuri na Mungu, kiongozi hawezi kufundisha kila kitu kwamba ukienda mtaani ufanye hivi, uishi hivi, ufanye vile, pale ujibu hivi, ukija anajua kwamba kabisa kwa mfumo wa ibada na maombi yanavyoendelea na ibada nzima, basi ibada zinaweza zikakupa akili namna gani uishi, namna gani ujibu, na mpaka uweze kuwa baraka watu wote. Mtoto wa Simba ni Simba, Maranatha.